Mpya tutatembea safari hiyo pamoja. Mimi nauliza tena nikiwa hapa Migori, ODM mko tayari ama mko tayari? ODM mko tayari ama mko tayari? ODM, ODM mko tayari? Na mimi niko tayari. Sawa sawa. Basi niko hapa na viongozi wenzangu, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu lazima tuondoke. Kabla sijasema hiyo, huyu muungwana Junet Mohamed aliniuliza, ngoja kwanza, kuna huyu mbunge anaitwa Masara, huyu aliniambia kulikuwa dabi hapa, si ndio, ya Suna West na Suna East. Sasa ameniambia mmefanya maneno, amepatiana shilingi milioni 1, wacha nitamuongezea milioni 2 aendelee na hiyo kazi. Na huyu Junet ameniambia ya kwamba kulikuwa na teams ambazo zilikuwa hapa, zilikuwa 100 and naambiwa teams 146, si ndio? Na kwa sababu unajua huyu Junet amepanga number 1, number 2, number 3. Mimi nataka nipange wote kutoka number 1 mpaka namba mwisho, si ndio? Si kila mtu amechangia ndio tufike final. Mimi nauliza nyinyi, kwani final ingekuweko kabla haijaanza? Si kila mtu mwenye alicheza alichangia tukafika final? Bas wewe Junet, nitakupatia shilingi milioni 3 upatie kila team hapa kila kitu kidogo kidogo wa. Sawa sawa, tuko pamoja. Alafu tuko na team ambaye inaitwa Suna East Football Club. Huyu Junet alikuja akaniambia ya kwamba tupatiane basi. Sasa mimi nataka kujua hii basi ni nyinyi mliuliza ama ni huyu Junet anataka kunipanga? Ni nyinyi mliuliza? Mbona sisikii sauti yenu? Mi naona kama huyu jamaa amekuja kunipanga. Eh? So nitafute hiyo basi. Basi nitatumana hiyo basi ya Suna East FC. Alafu sikizeni bwana. Si namna hiyo? Vile vile ilikuwa hapa mkaniuliza basi ya vijana. Kuna wale vijana wako NSL wanaitwa nani? Migori Youth. Basi yenu kufikia tarehe 20 Januari itakuwa hapa. Mweze kusonga na hiyo. Ama namna gani? Sawa sawa. Migori hoye! Migori hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Na hapa Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mmesemaje? Aya, niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na gavana wetu wa kutoka hapa jirani Homa Bay, mama wetu Gladys Nyasuna Wanga. Pigeni makofi jameni. Na pia huyu mama anashinda akinitisha sana. Ananiambia yeye ni chairman wa chama kikubwa zaidi, ati sijui kutoka wapi mpaka wapi. Huyu mama anatosha matoshi? Wapi makofi ya chairperson wa chama ya ODM? Sema jambo.
Asanteni sana, tunamshukuru sana Rais kwa sababu yeye siku hizi ni jirani yetu hapa Migori. Akitoka hapa anafika hapa dakika 20, amefanya nini? Amefika. Yeye ni jirani, si jirani? Jirani mwema, si jirani mwema? Na mimi vile naambia Rais, sisi ni wana ODM, chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. ODM! ODM! Na ODM Iko ndani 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 ya broad based government. Na hapo tuko ndani, na vile rais amesema tuko pale, na party leader wetu ameshasema tuko pale ndani saa hii na tunajipanga kwenda mbele. Asanteni sana.
Na viongozi wengine, niko na seneta wetu Bwana Okech, Eddie Okech, mpigeni makofi. Niko na Sam Atandi ambaye ni kiongozi wetu kule bunge wa budget. Niko na Bwana Masara ambaye ni mbunge wetu wa Suna West. Niko pale na Mark Nyamita, mbunge wetu wa Uriri. Niko pale na Kitayama, mbunge wetu wa kutoka kule Kuria East. Niko hapo na mbunge wa Nyatike, mpigeni makofi. Niko na spika wetu wa Migori, mpigeni makofi. Niko na Bwana Pesa, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wetu. Waziri huyu muungwana si ako na kazi ya kufanya hapa Migori? Ako na kazi ama ako na kazi?
Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nataka ni confirm kwamba umenipatia instructions za kujenga Migori hii mwaka huu Januari hii inayokuja fish landing site 3. Na wakati huo huo ulinipatia amri nijenge another 3 fish landing sites in Homa Bay. Na wakati huo huo ulinipatia amri nijenge nyingine 3 Kisumu County. Kwa hivyo mimi tarehe 7 Januari niko hapa. Niko hapa. Your Excellency, mimi nataka niseme jambo moja tu. Mimi ni mfuasi sugu wa chama cha ODM. Nataka nikwambie mimi ni mfuasi sugu wa chama cha ODM. Na mimi naungana na wenzangu. Nikiangalia hapa na kule mbele, nikiangalia hapa na kule mbele, Mheshimiwa Rais, kama chama cha ODM tutakuunga mkono usiku, mchana, asubuhi, kwa jua, kwa mwezi, tukurudishe uwe rais. Na ikifika kule mbele, ikifika kule mbele, ikifika kule mbele, ikifika kule, hata ODM itazaa rais wa taifa la Kenya. Mungu wa
Hapa pia na